Kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo, na nimepotea muda mrefu, hata watu wasema namba tatu yuko wapi? Nipo tu mimi. Sasa hii mimi kazi yangu ni kumsemea rais kwa wananchi, ndio kazi nilionayo. Ndio maana ukiona nimekwenda kwenye kila kilio, ndio mimi vilio sasa ndio mkutano wangu, ni vilio na mambo ya sherehe. Kwa hiyo ninapokwenda kwenye sherehe, ninapokwenda kwenye kilio, lazima nimseme Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa sababu nimeamua na nimeunda kikosi kazi ambayo sisi kazi yetu kumsemea. Na maswali nimesikia mengi, ndio maana nimeamua kusema. Watu wanasema maswali, kwa nini nisiseme na wabunge? Mimi siwezi kusemea wabunge, siwezi kusemea mbunge hata moja, na sitamsemea mbunge, isipokuwa sisi sasa hivi kazi yetu ni kusemea na wananchi wachague Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tu kitu ambayo iko mbele yetu ni serikali za mitaa basi. Mambo ya bunge hao ni Mungu ndiye amepanga huko mbele huko, kwa sababu kuna anayejua atafika huko siku ya bunge. Hata kwenye serikali za mitaa hatujui, kwa sababu Mungu ndiye tunaishi kwa neema ya Mungu, tunaishi. Lakini mtu mmoja akaniuliza, kwa nini wewe ukija kwenye kilio unamsemea rais peke yake na wabunge wapo? Nikamwambia mimi siwezi kumsemea mbunge. Kila mtu atabeba msalaba wake, kwa sababu mimi kazi yangu ni rais wa Jamhuri ya Muungano, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni sina cheo chochote, mimi ni mwanachama cha Mapinduzi. Mwanachama cha Mapinduzi ana haki ya kumsemea rais wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa usivunje tu katiba ya Chama cha Mapinduzi, usivunje kanuni ya Chama cha Mapinduzi, usivunje katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi. Kwa hiyo mimi kumsemea rais wala sio kosa, na nitaendelea kumsemea. Na nitaendelea kumsemea. Naomba tena wananchi tuendelee tu kumuunga rais wetu kwa mkono, tuendelee tu kumuunga Rais Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza, kwa sababu ndio rais ambaye anaongoza nchi, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na tuendelee kumsemea, na endelee kumsemea. Naomba tu wananchi tuendelee kumuunga mkono na tuendelee kuhakikisha kwamba kazi anazofanya tunazisemea kwenye majukwaa, tunasemea pale ambapo tunakutana. Lakini ya pili, naomba wana CCM wenzangu, hasa viongozi mlio madarakani, nawaomba hii sitakwenda kwa viongozi wote, na kwenda tu viongozi ambao wapo madarakani. Kwa mfano kama sasa hivi kumekuwepo na malumbano mazito sana katika wilaya hapa ninakoishi Tarime, kuhusu wanachama kufutwa, viongozi kufutwa. Acheni, acheni, mnaleta gap, mnafanya maadui zetu wanapata nafasi. Unapofuta mtu hana kosa lolote ili kwa sababu hakuungi wewe, nani anaweza kupinga? Sasa ingekuwa watu wanafutwa, kwani Watanzania wote wana CCM wote wanamuunga rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Anajua, lakini anajua kwamba mimi kuna watu ambao wananipinga, lakini rais anachapa kazi. Kazi yako unayofanya ndio italeta watu kwako. Kama rais wetu anavyochapa kazi, kila mtu anamuunga mkono sasa. Kwa sababu gani? Kazi anazofanya zinaonekana. Sasa hii kitu nimeiona kwenye wilaya mbili tu, Rorya na Tarime, watu kusimamishwa kazi, viongozi wanasimamishwa uongozi, wanaitwa kamati ya maadili. Acheni, mnaleta gap kwa maadui zetu. Acheni kuleta makundi. Mlisema nikiwa kwenye madaraka, mimi nikiwa mwenyekiti wa mkoa, mimi ndio na makundi. Lakini mimi sikuwa mwana makundi, nilikuwa na udhibiti. Mnajua nyewe wenyewe nilivyokuwa na udhibiti. Kudhibiti kwangu, mlikuwa mnajua, mlikuwa mweze kufanya mambo ya upuuzi kama hayo. Mimi watu waliwahi kukatwa nikawarudisha wote. Kwa sababu hamna. Walikatwa tu kwa sababu eti watu hawaelewani na watu. Nikasema hao waliokatwa ndio nawarudisha. Kwa sababu tutafanya watu wapate nafasi ya kusema chama na watu kuingilia kwenye mambo yetu. Sasa hii kazi ya kusimamisha watu mnasimamisha watu, viongozi wa chama, viongozi wa UWT, si nini. Acheni. Watu hawasimamishi uongozi kwa sasa hivi tunapoelekea uchaguzi. Watu mnaitana, mnaonyana. Baraka wapi? Acheni watu wafanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ukiwa kwenye madaraka, sio lazima watu wakuunge wote.
Hata mimi nilivyokuwa mwenyekiti wa mkoa, nilikuwa mwenyekiti wa wilaya, nilikuwa mwenyekiti wa vijana. Mimi hata watu waliwahi kuunda chama kuniondoa kwenye mwenyekiti wa vijana, lakini mimi niliamua kusonga mbele, na niliwahi kuita mkono akiwa mzima kina mzee Gachuma, niliwahi kuwaita kwenye baraza la vijana Tarime, kwa sababu wakati huo Tarime na Rorya kuna watu wako humu na ndio marafiki zangu wakubwa, wakapanda wakaleta fujo kwenye umoja wa vijana. Walileta fujo, wanataka kikao iharibike, wakaleta fujo. Na bado ningewasimamisha, hata nisingeendelea na kazi, ningeharibu. Lakini niliwasamee, kazi ikaendelea tu, tukashika urafiki mpaka leo marafiki zangu. Na leo wengine ni makatibu kata, leo wengine ni sijui na uenezi. Sasa hiyo kusimamisha watu uongozi, acheni. Sio lazima uwe mbunge uungwe na watu wote, sio uwe mwenyekiti wa wilaya uungwe na watu wote, sio uwe mwenyekiti wa mkoa uungwe na watu wote. Unajua ndio maana saa zingine ngoja niseme tu hili. Najifunza kwa Mzee Kachuma. Mzee Kachuma aliniambia hivi, kuna mtu mmoja aliwahi kumpelekea habari kama mzee, kuna mtu mmoja nimesikia na kutukana na kusema vibaya. Mzee Kachuma akamwambia, sasa akinisema amechukua uhai wangu. Hakuchukua, nipo tu naendelea. Kwa sababu hayo yapo, kusemwa kupo, kupingwa kupo. Lakini wale watu wanaokupinga unataka kufanyaje? Unawakusanya, mnakaa pamoja. Ukiwakishakusanya mnakaa pamoja, Chama cha Mapinduzi inasonga mbele. Sio kwamba uone huyu sasa wenyewe huyu mkatibu wa kata ananipinga, kaa pembeni. Wewe mwenyekiti wa kata unanipinga, kaa pembeni. Wewe mwenyekiti wa UWT unanipinga, kaa pembeni. Katibu wa UWT unanipinga, kaa pembeni. Mhamasishaji wa vijana wa Rorya unanipinga, kaa pembeni. Hauwezi kwenda hivyo. Chama ukiweka gap, tunakwenda kwenye uchaguzi, gap inakuwa kubwa. Mimi naomba tu kama chama changu cha Mapinduzi, ambaye najua sasa nina viongozi mahiri, kuanzia mwenyekiti wa chama, kuanzia katibu wa Chama cha Mapinduzi ambaye mimi alikuwa bosi wangu, alikuwa mwenyekiti wa vijana taifa nikiwa mwenyekiti wa vijana. Mimi Nchimbi alikuwa bosi wangu. Mongella alikuwa mjumbe wa baraza. Makala alikuwa naibu katibu mkuu. Hao wote nimefanya nao kazi na wajua. Sasa ndio viongozi wakuu. Mzee wangu Comrade Kinana alikuwa katibu wangu nikiwa mwenyekiti wa mkoa. Na ni alikuwa katibu wangu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi taifa nikiwa mwenyekiti wa wilaya. Comrade, wakati huo Nape anapiga maneno kwenye jukwaa akiwa mwenezi, najua yote. Lakini sasa hao watu wote ni viongozi. Tukiwa tuna viongozi sahihi mahiri, viongozi ambao hawapendi majungu, viongozi ambao wanataka wasogeze Chama cha Mapinduzi pate ushindi. Lakini huku chini bado kuna makundi makubwa sana. Bado kuna watu wanachukiana. Mnachukiana nini? Acheni chuki, msichukiane. Mimi uzuri wangu sasa hivi hata ukinichukia unapiga tu, unapiga maji kwenye kinu. Mimi nakuona nasonga mbele kwa kumsemea rais. Na nitatangaza rais, naendelea kumsemea, nitamsemea. Sasa mtu akiona kwamba namsemea, hata nikienda kwenye kilio nimepewa nafasi namsemea, au nimekwenda kwenye sherehe namsemea rais, wewe ukikasirika njoo nitoe mic, alafu uone cha moto. Ya pili, naomba sasa Chama cha Mapinduzi, chama changu, tuhakikishe kwamba tunasemea sasa hivi uchaguzi huu. Uchaguzi umefika. Uchaguzi wetu wa serikali za mitaa umefika. Tuhakikishe sasa tunatembelea wananchi, tuhamasishe wananchi, alafu wananchi mjitokeze kwa wingi, mjiandikishe kwenye kitabu cha upigaji kura, kwenye kitabu cha kudumu ya kupiga kura. Mimi unajua tukishajiandikisha wengi, ushindi ni wa kwetu tu. Na hiyo uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, hii ndio inatoa dira kwenye uchaguzi mkuu unaokuja 2025. Kwa hiyo mimi naomba tu tuendelee ushirikiano na watu wote, wasilete gap, wawe na ushirikiano na watu. Hali ya kisiasa yetu ni sio mbaya, sio mbaya. Sisi kinachotakiwa ni ushirikiano tu, si ushirikiano ndio inatakiwa. Na ndio maana nimesema mimi naendelea kumsemea rais sehemu zote nakokwenda, sio mkoa wa Mara tu, hata nje ya mkoa wa Mara namsemea. Kama juzi nilikuwa nimesafiri kwenda huko, namsemea rais, naambia watu wananchi tuendelee kumuunga rais. Lakini naomba tu wananchi, ulivyoniuliza hali ya kisiasa mkoa wa Mara, viongozi waliopo wao waendelee kushirikiana na wananchi na waendelee kusemea vitu ambavyo vimetengenezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, waendelee kusemea utekelezaji wa serikali, Wakisema utekelezaji, wananchi watajua kwamba serikali iliyopo madarakani imetengeneza nini. Waseme mambo ya shule, waseme mambo ya barabara, waseme mambo ya maji, waseme vitu vyote vilivyomo. Kwa hiyo wakiyasema vizuri, wananchi wakishajua, kura CCM tutapata nyingi sana. Tuseme, tuwe wasemaji na tuambie wananchi tuendelee kusemea utekelezaji wa ilani. Ukishajua utekelezaji wa ilani unaisemea sana, siasa inakuwa nzuri tu katika mkoa wako. Asante sana.